Mtazamaji, mwanauchumi nguli Profesa Ibrahim Lipumba amempongeza Rais mstaafu wa Tanzania wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete kwa kuimarisha uhusiano wa Tanzania na mataifa makubwa. Pongezi hizo amezitoa jijini Dar es Salaam wakati akitoa tathmini mbalimbali za uchumi, hususani kuhusu Tanzania kukosa msaada wa dola za Kimarekani milioni 472.8. McDonald Molel ametuandalia taarifa ifuatayo.
Lipumba amesema kuahirishwa kwa uchaguzi wa Zanzibar kumeisababishia serikali kukosa dola milioni 58.6 ambazo zingetumiwa kuimarisha shirika la umeme Zanzibar.
Rais Kikwete aliweza kufanikisha ni kuweza kujenga mahusiano mazuri na mataifa ya nje hususan Marekani na China. Na katika kipindi chake cha uongozi Tanzania iliweza kufanikisha kupata msaada kutoka Millennium Challenge Corporation wa dola za Kimarekani milioni 698 uliotumiwa na serikali katika kipindi cha muda wa miaka 5 toka mwaka 2008 mpaka 2013.
Kutokana na kusitishwa kwa msaada huo, Profesa Lipumba anafafanua zaidi.
Kati ya hizi dola 472.8, dola milioni 58.6 zimetengwa zitumiwe Zanzibar. Na ikiwa msaada huu utakuja na miradi yake kukamilishwa, mradi mmojawapo ni kuweza kuunganisha wananchi au kaya 300,000 ziweze kupata umeme wa uhakika. Na vile vile kwa upande wa Zanzibar, mradi huu utaanzisha kituo cha kufua umeme ama kwa kutumia jua au kwa kutumia upepo cha megawati 5.
Kwa mujibu wa Profesa Ibrahim Lipumba, amepongeza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM inayolenga kuongeza uwezo wa kufua umeme kwa karibu mara tatu kutoka megawati 1308 za sasa mpaka kufikia megawati 4915 mwaka 2020. McDonald Molel, Massae Star TV, Dar es Salaam.